Jioni ambaye Mungu ametupa neema tena ya kukusanyika. Amen. Yupo Mungu mwenye nguvu. Mungu akubariki uliyefika. Mungu awabariki nyote mlioko hapa. Ashukuriwe Mungu kwa uzima aliyotupatia tena, maana uzima tulionao ni Mungu pekee amefanya. Bila Mungu hakuna mtu ambaye angekuwa na uhai sahihi. Maana pumzi yenyewe tunaipumua ndiye uhai ambaye Mungu ameweka ndani yetu. Bila pumzi tusingelikuwa hai, lakini tunatukuza Mungu kwa ajili ya uzima na afya njema. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Leonard Dionisi Maliti. Kwa wale wasionifahamu, Mchungaji Leonard Dionisi Maliti ni mchungaji, nachunga kanisa pale Morogoro mjini, kata moja inaitwa ya Lukobe. Ninafahamika sana pale Lukobe. Ukitaka kunipata kwa jina rahisi, uliza yule mchungaji, uliza kanisa linalokuwa linafanya maombi sana hapa Lukobe, watakutambulisha, watakuleta. Sababu ni muombaji, mara nyingi ni mtu wa kulia sana mbele za Mungu mara nyingi. Kwa hiyo ukiona machozi wakati wote, ndivyo Mungu aliniita. Amen. Na kama unaingia kwenye mitandao ya kijamii, unanipata kule YouTube, Promova TV, Damista Mata, Pastor Maliti Ushuhuda. Utakuta shuhuda na mahubiri mbalimbali yanayoendelea kila mahali tunapokuwa tukifika, tangaza habari njema. Amen. Ni jioni yako ambaye Mungu amekupatia. Kama ni jioni yako, ni jioni yenye baraka za Mungu. Kuna wengi hawajaiona jioni kama ya leo. Kuna wengi hawajaiona saa kama hii tulivyoiona. Lakini wewe umebahatika kuiona saa. Umebahatika kuona jioni hii. Hii ni neema kubwa. Unapaswa kumtukuza Mungu kwa neema aliyokupa ya siku ya jioni ya leo. Maana wengine wako kwenye hali mbaya, wengine kwenye vita, wengine ni wagonjwa, wengine wako safarini. Lakini Mungu amekujalia, amekupa neema ya kuwepo sasa wewe jioni hii. Amen. Kama una neema hiyo, ni baraka kutoka kwa Mungu. Ni heri mbele za Mungu. Jioni hii tutajifunza au tutasikia ujumbe unaosema kutoka katika nchi ya utumwa. Kutoka katika nchi ya utumwa uliokaa muda mrefu. Toka katika nchi ya utumwa uliokaa muda mrefu. Kutoka katika nchi ya utumwa uliokaa muda mrefu. Kama unaandika uandike hivyo. Jifunze kupenda kuandika. Biblia inatuambia Daniel kwa kuvisoma vitabu alijua majira na nyakati, ambapo Yerusalemu waliokuwa Babeli wamekwisha achiliwa, lakini bado wako mateka. Tunapoandika tunaweka kumbukumbu zetu. Kumbukumbu ni kitu cha muhimu sana inayokusaidia kumbuka. Ninapopitia jambo naweza nikapita sehemu nikakumbuka, nikatiwa moyo kupitia ujumbe fulani. Kutoka katika nchi ya utumwa uliokaa muda mrefu. Leo ni siku ya mtu kutoka katika nchi ya utumwa. Kutoka katika nchi ya utumwa uliokaa muda mrefu. Na leo ni siku ya mtu kutoka katika nchi ya utumwa. Amen. Unaweza kuwa kuna mahali umekaa Uko kwenye sehemu ya utumwa, uko kwenye kanchi fulani ka utumwa fulani kana kutumikisha. Leo ni jioni ya mtu mmoja kutoka katika nchi ya utumwa aliyokaa muda mrefu. Haijalishi siku ulizokaa muda mrefu. Biblia yangu inasema katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 mstari wake wa 10 inatuambia kwa habari za kutoka kwa wana wa Israeli kule Misri. Na hapa kuna vitu vya msingi kuvizingatia, kuvitambua. Ni maneno ya Kiswahili yaliyo rahisi kabisa, mepesi kuyaelewa. Mstari huu wa 10, kwanza acha nieleze kidogo maana ya kutoka, nikazie tena tuone kutoka, maana ili unielewe vizuri. Nimesema kutoka katika nchi ya utumwa uliokaa muda mrefu. Leo ni siku ya mtu kutoka katika nchi ya utumwa uliokaa muda mrefu. Tunapozungumzia kwa habari ya mtu katika kusanyiko la watu 1000, watu 100, watu watatu, yupo mmoja ambaye siku hiyo ni siku yake pia. Kwa sababu gani? Kwa kuwa amekubali kusikia, amekubali kuamini, na ndio mtu anatoka. Tunaendaga kwenye mikutano mikubwa haiza ya watu, ya wale wainjilisti wa kimataifa, watu maelfu kiwanja kile, lakini utaona watu baadhi wamefunguliwa, na unaweza kusikia mwingine anasema mimi bado sikufunguliwa. Shida ni ya nani? Ya mhubiri? Shida sio ya mhubiri, shida ni ya mtu. Shida ni ya mtu. Wakati wowote unapoishi katika chini ya jua, tambua imani iokoayo inaanza ndani ya mtu mwenyewe. Inaanza ndani. Ndio maana Mtume Paulo akiwa Listra pale anasema akaiona imani ya mtu kuponywa, kwamba huyu mtu amepokea kile ambacho nakisema. Amen. Kwa hiyo Biblia ina majibu, inatoa katika kitabu kile cha Kutoka. Pamoja unaweza kuwa umekaa muda mrefu kwenye kanchi ka utumwa, na hapo kanchi ka utumwa kanaweza kuwa ni magonjwa, kanaweza kuwa ni msongo wa mawazo, maumivu, mateso ya kila namna. Lakini Mungu anasikia watu wake na kuangalia watu wake kila saa, kila sekunde, kila majira anaangalia watu wake. Kwa hiyo Mungu akaanza kufanya kazi yake kuwatoa wana wa Israeli. Tunaona katika sura ya Kutoka sura ya 14 mstari wake wa 10. Biblia inasema hata tazama Farao alipokuwa akikaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, nao tazama, yes, ngoja nirudie hapa. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Hii ni sifa. Kuogopa sana ni sifa. Hii ni sifa inayomaanisha kwamba ni mtu muoga sana sana sana. Uoga ni kitu kibaya sana katika maisha ya mtu. Uoga unaweza kukufanya usipokee chochote, usitoke mahali pamoja kwenda mahali pengine. Uoga. Uoga ni tishio katika maisha ya mwanadamu. Uoga mfano wake mzuri ni wakati labda wa saa 1 unatakiwa utoke labda hapa tunasema napaita Lumumba, uende njia panda ya shule. Mtu anakuambia saa hizi saa 2, saa 1 utoke hapa uende kule njia panda ya shule Kibamba, na unapaswa uende kwa mguu. Woga utaanza kuinuka ndani yako, utaanza kukuambia ukipita pale kuna vibaka, pale kuna majambazi, pale kuna matapeli watanikaba usiku, kuna watu fulani, kuna uchawi pale. Kwa hiyo uoga unaweza kuwa sababu mojawapo ya kuzuia usitoke katika nchi ambayo umekaa muda mrefu utumwani. Hawa watu Wametoka, wameanza kuondoka, safari inaenda, tayari wanaona Wamisri wanakuja tena, wamekaribia. Baada ya kukaribia, wakaingiwa na uoga, wakasikia uoga, wakaanza kuogopa sana. Biblia inasema wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Yaani hawa jamaa walikuwa utumwani. Baada wametolewa katika ule utumwa na walikuwa katika hali ya mateso. Baada ya kumwona Farao nyuma wameogopa. Baada ya kuendelea mbele wameanza kumlilia Bwana. Wakamwambia Musa, sasa umetutoa Misri au kwa sababu kulikuwa hakuna makaburi? Najua nchi ya Misri desturi zao wanateketeza, piga, weka magogo ya kutosha, piga moto ile miili inayokufa. Kwa hiyo makaburi yalikuwa yaonekane kule Misri. Anasema au kwa sababu hakuna makaburi ndio maana umetutoa tufe jangwani, tufe huku jangwani. Hizi ni sababu za hofu, woga, woga. Sababu hakuwa na makaburi, umetutoa katika nchi ya Misri. Tena kwa nini umetutendea? Wakamlalamikia, wakamwambia kwa nini umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Na hii nchi ilikuwa ya utumwa. Mstari wa 12 anasema, neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Hawa jamaa wanaona ni afadhali waendelee kukaa kwenye utumwa, waendelee kukaa kwenye mateso, wawatumikie wa Misri waliowashika muda mrefu, wamekaa miaka mingi utumwani, lakini wanasema Musa, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini usituache sisi tuendelee kukaa huku? Kwa nini, kwa nini? Kwa sababu hakuna makaburi. Sababu zikaanza. Lakini mwanzo walilia na wakamtaka Mungu, na Mungu akawasikia, akamtuma Musa aende kuwatoa. Amewatoa, wameanza safari. Njiani wakaona Wamisri wanafuatilia, wanaingia hofu. Hofu inawaleta kuanza kumlaumu Musa. Kwa nini Musa umetutoa? Kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umetutendea haya? Ikaonekana ni jambo baya. Biblia inaendelea. Wakamwambia, wakasema eti kwamba hili sio neno tulilokuambia tukiwa kule Misri, tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Mstari wa 13. Musa akawaambia watu, msiogope. Sema usiogope.
Usiogope.
Mwambie jirani yako usiogope.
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 Mwambie jirani yako usiogope.
Usiogope.
Mwambie usiogope.
Usiogope.
Leo ni siku yako ya kutoka katika nchi ya utumwa uliokaa muda mrefu. Leo ni siku yako. Biblia inasema mstari wa 13, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Hivyo Musa akawaambia watu, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia lini? Leo, sio kesho. Leo, sio kesho. Leo hii Bwana akasema mtauona wokovu. Musa anawaambia mtauona, simameni tu imara, mtauona wokovu ambao Bwana atawafanyia leo. Amen. Msiogope, simameni imara mkauone wokovu atakaowafanyia, mkauone wokovu Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo Hamtawaona tena milele. Hawa watu walikuwa wanaona Wamisri. Wamisri walisimama na picha mbaya sana mbele za Israeli. Wamisri walikuwa ni watu wenye picha mbaya, walibeba picha ya shetani, joka, shetani ibilisi, sababu waliwatumikisha taifa la Mungu kwa mateso makali, wakawatesa watu wa Mungu. Biblia inasema Musa aliwatia moyo, akawaambia, nyie simameni tu, Bwana asema hayo, simameni tu muone wokovu Bwana atakaowafanyia leo. Hawa Wamisri mnaoona wanakuja nyuma yenu, wanaendelea kuwafuata. Mguse jirani yako asilale usingizi. Mguse jirani yako, mwambie usilale, kuja kulala hapa. Muda mfupi utaelewa kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Kasema, nyie simameni imara. Kazi yako ni moja tu jioni ya leo, kusimama katika nia ya moyo wako na akili yako, ili uweze kuona wokovu wa Bwana atakao kufanyia jioni ya leo.
Amina.
Uone mkono wa Mungu jinsi utatenda kwenye maisha yako jioni ya leo. Bwana akamwambia Musa, simama, tuambie watu wasimame imara, simameni tu, mtauona wokovu wa Bwana atakaowatendea leo. Hao wa Misri mnaowaona hamtawaona tena milele. Kuna sababu. Hamtawaona tena milele. Unajua maana milele? Milele. Amini milele, kuna jambo kwenye maisha yako hutaliona milele, litakuacha milele. Amen. Mstari wa 14 Biblia inasema Bwana Musa aliposema hamtawaona milele. Mstari wa 14 anasema Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Hizo ni pointi za msingi. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Kitendo cha kunyamaza kimya, kwa sababu umetolewa kwenye nchi ya utumwa, kwa sababu umetolewa kwenye mateso, kwa sababu umetolewa kwenye aibu, kwa sababu umetolewa kwenye kudharauliwa, kwa sababu umetolewa kwenye kufinywa, kwenye kuota ndoto mbaya, kudharauliwa na maonezi ya adui.
Amina.
Kwa kuwa nini? Mungu ni wa huruma, ni wa upendo.
Amen.
Yeye ni baba yako. Nanyi mtanyamaza kimya. Mstari wa 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Kaulizwa swali. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Mstari wa 16. Nawe inua fimbo yako, unyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, na wana wa Israeli watapita kati ya bahari, kati ya bahari katika nchi kavu. Akawaambia Musa, kwa nini unanililia? Haina haja ya kulia. Waambie wana wa Israeli wazidi kwenda, wazidi kwenda mbele, wazidi kwenda mbele, ili waweze kuona ule wokovu ambaye Bwana atawafanyia milele, atawapigania milele. Kusanya yote, pointi yote ni kuzidi kwenda mbele, kuzidi kusonga mbele.
Amen.
Pamoja wataona kuna hali mbalimbali watazikumbuka za Misri, watakumbuka mawazo ya Misri, lakini pointi kubwa, Bwana anamwambia Musa, kwa nini kunililia? Waambie wana wa Israeli waendelee kwenda mbele, kwa sababu anasema kwa sababu atawapigania.
Amen. Amina.
Akamwambia Musa, nyosha fimbo yako, nyosha mkono wako wenye fimbo, nyosha juu ya bahari, bahari itagawanyika, nao wana wa Israeli watavuka kati ya hiyo bahari kama katika nchi kavu kwenda ng'ambo ya baraka zao.
Amen.
Biblia inasema kitu hicho Musa akafanya. Hiyo fimbo ni nani? Hiyo Fimbo aliyonyoosha Musa ni fimbo nani? Fimbo iliyoshikwa mkononi na mamlaka gani? Hii fimbo ni Yesu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe anayetembea katika hali ya kugawanya, kuinua, kuponya, kufungua. Ni Yesu mwenyewe.
Amina.
Ukisoma Biblia tangu mwanzo mpaka Ufunuo, ukisoma pointi zote ni Yesu Kristo Masihi.
Amina.
Anazungumzwa pale.
Amen.
Kasema inyosha mkono wako kwenye fimbo hiyo, nyosha fimbo. Pap. Bahari itagawanyika. Na hawa watu wa Israeli wanaolia, hawa ambao wanapitia mateso, watavuka katikati ya bahari kama nchi kavu. Yawezekana bahari yako leo ni magonjwa. Yawezekana bahari yako leo wamekusengenya vibaya. Yawezekana bahari yako leo ni kukosa uchumi. Yawezekana bahari yako leo ni amani imeondoka moyoni, haipo. Lakini Bwana anasema simama, endelea mbele. Anasema simama uendelee mbele, kwa sababu yako majibu utakapoendelea mbele. Kazi ni moja tu, kusimama, kuendelea mbele. Jirani yako usimwache alale hata kwa sumu. Yaani ni heri umfanye asilale. Amen.
Amina.
Bwana akamwambia Musa, kwa nini kunililia? Waambie hao watu wakaze kwenda mbele, waendelee mbele, wasijaribu kurudi nyuma. Pamoja Farao amekaribia karibia, wewe nenda mbele, waambie wakazane mbele. Kisha wewe nyosha mkono kwenye fimbo hiyo juu ya bahari, na bahari itagawanyika vipande viwili. Hawa watu watavuka katikati ya bahari kama nchi, kutoka katika nchi ya utumwa ambayo umekaa muda mrefu, utumwa wa mateso, utumwa wa magonjwa, utumwa wa kudharauliwa, utumwa wa ndoto mbaya, utumwa wa mila na desturi, uchawi na uzihiri. Wamekusema vibaya juu ya utumwa uliokaa, kutoka kwenye utumwa wa mateso. Yupo Mungu ambaye anaangalia mateso ya watu wake tangu alipoumba ulimwengu. Ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye haki, ni Mungu mtakatifu, ni Mungu ambaye anawaangalia watu wake kwa jicho la huruma na kwa mkono wa huruma. Wanaporejea kukaza kwenda mbele, kutafuta uso wa Bwana, nasema kwa kuwa mmekaza kunipenda, nami nitawainua kutoka hapo mahali pa chini, nitawapeleka mahali pa juu, nitarejesha kutoka mateka, nitawarejesha mahali ambapo niliwafukuza nikawatawanya kwenye mataifa mbalimbali. Yawezekana umetawanywa amani yako, imegawanywa biashara yako kwa sababu tu iliingia laana. Lakini leo nataka nikushauri, kaza kwenda mbele, kaza kwenda mbele. Mbele kuna faida, nyuma kuna matatizo. Sikiliza, ilikuwa ina maana sana. Watu wengi wamekaa katika utumwa wa mateso. Utakapoambia leo tukubali kutoka hapo, mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utoke kwenye nchi ya utumwa. Watu wengi hawapendi kusikia, watu wengi hawapendi kushauriwa, watu wengi wamependa mambo ya dini zao. Dini haijawahi kuokoa, nikwambie ukweli. Dini ni sawa na kaburi lililo wazi. Unaweza kuingia na kutoka mchawi, jambazi, unaumwa, una mateso, unateseka. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kukaa katika kanchi kako ka utumwa. Utumwa usioweza kukufikisha kutoka kwenye mateso kupeleka kwenye nchi ya raha. Lakini yupo mmoja ambaye yeye ukitia nia jioni ya leo ukaamini na kukubali hatua zako, nasema sirudi nyuma, naenda mbele, nataka Yesu kabisa anitoe kwenda mbele, hakika jioni ya leo huo utumwa hautakaa. Lazima uondoke. Lazima uondoke. Huo utumwa hautakaa. Hautakaa. Kwa nini kukaa kwenye mateso? Kwa nini kukaa kwenye kudharauliwa? Kwa nini kukaa Kwenye kuonelewa? Kwa nini kukaa kwenye kunyanyaswa? Adui amenyanyasa maisha yako, lakini Mungu wa mbinguni kama anavyoishi yeye, anatawala mbinguni na hata duniani. Hakuna kinachoweza kuzuia kwamba leo umeamua, umetambua ya kwamba nimekaa muda mrefu kwenye magonjwa haya, nimekaa muda mrefu mahali hapa, nimekaa muda mrefu kwenye hali ya makandamizo, kusengenywa, kudharauliwa, lakini leo namhitaji aliye mmoja, ni Yesu Kristo ambaye Musa aliinua mkono, bahari ikapasuka.
Amina.
Mwamini Yesu peke yake, utaona nguvu ndani ya moyo wako.
Amen.
Ni Yesu peke yake, sio mwingine awezaye kubadilisha. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 10 sura ya 10, 10 sura mstari wa 10, anasema mwivi aji ili aibe, kukamata, kuchinja, anaua, anachinja na kuangamiza. Lakini anasema mimi nilikuja ili muwe na uzima, kisha muendelee kuwa nao tele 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 tele. Ni nani aliyekuja ili uwe na uzima uwe nao tele tele? Mstari B wa hiyo Yohana 10:10 anasema alipokuja Yesu anasema mimi nilikuja, lakini huyu jambazi mwingine aliyekuja, huyu joka shetani ibilisi, yeye kazi yake aliyekuja ni kuzidi kukutia hofu, kuzidi kukuletea makandamizo, kuzidi kukutia woga. Lakini anasema mimi ndiye niliyekuja peke yako, peke yangu nimekuja kukutangazia, mimi nimekuja ili nikupe uzima, sio tu uzima, bali uzima uwe nao tele tele tele.
Amen.
Shetani ni mwizi, shetani mkandamizaji, shetani mnyanyasaji, shetani mwizi wa haki za watu.
Ndio.
Ameiba amani ya moyo wako jioni ya leo, lakini yupo mmoja ambaye anasema simama imara na uzidi kusonga mbele jioni ya leo. Wale wa Misri ambao unawaona jioni ya leo hutawaona tena kwenye maisha yako, maana Bwana atakupigania na wewe utanyamaza kimya kabisa, kwa sababu Bwana huwapigania watu wake tangu mwanzo. Shida ni kutokufahamu. Shida ni kutokufahamu. Nimekuja nikuambie, nimekuja nikufahamishe. Fungua masikio vizuri, chokonoa kama kuna nta, ziambie toka. Niambie nimekuja nataka kusikia. Ondoa nta kwenye masikio yako. Masikio ya mwili funguka na ya roho funguka katika jina la Yesu. Sihitaji kukaa katika nchi ya mateso kuanzia leo. Niwe na pua za kiroho zinazonusa kiroho, niwe na macho ya kiroho, niwe na mikono ya kiroho na miguu ya kiroho. Jioni ya leo nisirudi kama nilivyokuja, katika jina la Yesu Kristo. Kukaa kwenye mateso nimechoka.
Nimechoka.
Yesu alipokuja tunamuona ni rafiki mwenye upendo, ni rafiki mwenye aliyetangaza tangazo zuri kwamba mimi nimekuja kuwapa uzima, lakini sio uzima tu, bali ni uzima tele tele tele, uzima uliojitosheleza, uliokamilika, yani ulio na afya. Shetani alikuja lakini anakuwa yuko dhaifu, yeye hakukamilika, ni dhaifu. Lakini Yesu anasema yeye amekamilika. Ndio maana anaonyesha siri, anaonyesha mpango wake, anajitangaza kwa habari, mimi nimekuja nikupe uzima tele. Ni nani wakati wowote alishatangaza anatoa uzima tele kama siye Mungu Baba pekee aliyechukua mapenzi ya mwanaye kuja ulimwenguni fanyika mwili akakaa kwetu ili sisi tuweze kutambua mapenzi ya Baba. Yesu alikuja, alipochukua mwili alikuwa Mungu 100%, mwanadamu 100%, lakini alishinda kifo na mauti msalabani.
Amen.
Kaburi lilimtapika, likatapika, likamwacha huru.
Amina. Amen.
Ni nini kinaweza kukaa ndani yako?
Amen.
Kinini kinaweza kikasimama ndani yako? Mapepo hayawezi kusimama ndani yako, magonjwa hayawezi kusimama ndani yako, mateso ya aina yote hayawezi kusimama ndani yako, laana walizokutamkia haziwezi kukaa, maneno waliokusema jana na wengine wamekusema asubuhi hayawezi kukaa mbele ya jina la Yesu, hayawezi kukaa mbele ya upendo wa Yesu.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Upendo wa Yesu ni mwingi sana, ni kitu kimoja tu, Jioni ya leo nikwambie siri. Nikwambie siri.
Amen.
Nikwambie siri.
Amina.
Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Yesu anagonga.
Amen.
Anagonga. Mlango wake una alama ya upendo. Mlango wake una alama ya upendo. Anagonga. Sema mtu akisikia sauti yangu nami nitamfungulia. Atakayemfungulia moyo wake ataingia mle ndani, akaanze kubadilisha utaratibu ulio kinyume, akaanze kuondoa vilivyo kinyume, ili aweke utaratibu ulio sawasawa. Utaratibu wa utumwa atauondoa, ataondoa utaratibu wa utumwa wa mateso, ataondoa utaratibu wa laana, ataondoa utaratibu wa mizimu na uganga katika sheria za ukoo wenu, ataweka pembeni, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu na wa upendo na wa rehema nyingi.
Amen.
Amen. Nataka kujua hili, tusome katika Isaya tuone huyu Mungu anavyokuona. Tusome katika Isaya. Mungu huyu ni Mungu ni hatari, anavyokupenda, jinsi utakavyofungua moyo wako na kuonyesha nakupenda. Umwambie Baba nakupenda, Yesu nakupenda jioni ya leo. Ukimwambia nakupenda jioni ya leo, lazima Baba mwenye wivu na watoto wake anaingilia kati. Isaya 42:13 hadi 15. Tusome pale. Msikie Mungu wako alivyo. Mungu wako ni Mungu mwenye nguvu na mwenye wivu na wewe. Ana wivu na wewe. Apendi upotee, apendi unyanyaswe, apendi kudharauliwa, apendi uteseke. Ndio maana anatangaza katika hii 42 Isaya na huo mstari wa 13 na wa 14. Anatangaza. Nafikiri habari ni ya mchezo. Anasema atatokea kama kuna sifa kadhaa hapo zisikilize Mungu anazojitambulisha. Anajitambulisha kwako kwa majina kwenye hii sehemu. Anajitambulisha kwa sifa kwamba yeye yupoje yupoje, yeye ni wa aina gani. Unapokuwa umemkubali, unapokuwa umemtegemea na anaona kuna kitu kinakukandamiza. Naomba mtoto mmoja aje hapa. Mtoto mdogo, njoo. Njoo. Umeona mtoto huyu? Huyu mtoto. Simama hapa. Huyu mtoto ana mama yake au baba yake hapa? Yupo? Sasa wewe kaa tu, njoo. Njoo wewe. Huyu mtoto wakati mwingi unavyomuona hapa, kuna vitu ambavyo hataweza kuvifanya. Lazima mtegemee baba. Baba avifanye. Na mtoto mwenye akili, mwenye akili, sema mtoto mwenye akili, wakati mwingi atamtegemea baba yake kuweza kumsaidia mambo magumu. Wakati huu mtoto huyu namwambia inua tofali, inua tofali hilo. Inua tofali hilo. Ungehitaji nini? Ungehitaji kusaidiwa eti? Ungehitaji kusaidiwa kuinua, si ndio? Niambie ukweli, ungehitaji mtu akusaidie, si zito? Si zito eh? Ungehitaji mtu akusaidie kuliinua. Sasa wakati anajaribu kuinua mtoto hawezi, anatamani msaada wa baba. Baba, kwa sababu mtoto umemwonyesha moyo, baba, nahitaji msaada huu, baba anaingilia kati, anakuja kukupigania ile vita, anakuja kuanza kufanya mwenyewe, kwa sababu umemlingana Bwana, umemtumainia Bwana kuwa ngao yako na kigawe, ngome yako, tayari anakusaidia. Hebu njoo inu, saidie kuliinua. Naomba uliinue, wajaona. Baba anachukua nafasi ya mtoto.
Kusaidia mambo magumu. Kuna mambo magumu yametesa maisha yako jioni hii, lakini unaye Baba mwenye nguvu, Baba mwenye wivu. Hawezi kufurahia mtoto wake kuchapwa, kuonelewa, kudharauliwa, kuteswa teswa. Hawezi kufurahia. Huyo ni baba mwenye upendo. Baba mwenye upendo na watoto wake, walinda watoto wake njia wanazoelekea zozote, wapenda, kuwasaidia. Mungu ni baba yako, anakupenda. Tunapokuja katika kitabu cha Isaya 42 na huo 13 15, Biblia inasema Mungu anajitambulisha mstari wa 13 wa kwanza anajitambulisha, anasema Bwana atatokea kama shujaa. Yaani atakapotokea pale anapokuja kusaidia juu ya maadui zako, wale mapepo, wale majini, sifa anayokuja nayo, anakuja kama shujaa. Aji kama mtu ambaye amekwenda ana mashaka, ana hofu. Anatokea kama shujaa. Shujaa, namjua shujaa? Shujaa. Kwenye Biblia inamtaja mtu mmoja shujaa, Goliath, mtu wa Gath-Hefer, kwamba alikuwa ni shujaa. Tunamkumbuka katika Tanzania mtu mmoja alipigana vita ya Uganda akaitwa shujaa, akiwepo Pawa Mabula, alikuwa anainua vitu vizito, tofali, kukalia misumari, kula viwembe, chupa kumeza. Lakini alikuwepo mtu mmoja aitwa General Marwa, aliitwa General Marwa, eh? Kuna mtu anakumbuka? Huyu alipigana vita akaingia shujaa mpaka akaenda mbele daima Uganda kupigana vita. Mungu anasema atatokea kama nani? Yaani anatokea kwenye uwanja kama shujaa. Anapokuja kukutetea juu ya adui yako, aji kama dhaifu dhaifu, anakuja kama shujaa ili aweze kukuondoa katika teso, katika utumwa na kunyakua kutoka kwenye nchi ya utumwa na kutoa kwenye utumwa wa mateso kama shujaa. Biblia inasema mstari unaofuata B anatueleza kitu cha msingi. Baada ya kutokea kama shujaa, anasema ataamsha wivu kama mtu wa vita. Baada ya kutokea kama shujaa, ataamsha kitu kinaitwa wivu. Wivu ni kitu kinachomfanya mtu kutamani, kutamani kupita kawaida. Bwana anasema ataamsha wivu kama mtu wa vita. Mtu wa vita anapoona vita, anaamsha hasira zenye wivu. Kwa nini niendelee kuona taifa langu linakaa utumwani, linasemwa semwa vibaya, linakanyagwa kanyagwa na maadui? Ndipo anasema hapana, lazima niamshe wivu ndani yangu, nikatengeneze vita. Bwana anajitambulisha kama mtu mwenye wivu, atatokea kama tena mtu mwenye wivu. Ataamsha wivu, atauamsha wivu uliokuwa umelala, ataamsha mori. Wa Masai wanasema mori. Masai akianza kuamsha mori, nasikia yee, anaamsha wivu wa hasira kwamba adui anamnyanyasa, anataka amkandamize, amwangushe chini. Lazima uamini ya kwamba unaye Mungu ni baba yako ambaye ana wivu na wewe, hawezi kukubali kuendelea kukaa kwenye nchi ya mateso unayokaa. Umekaa kwenye mateso ya kudharauliwa, umekaa kwenye nchi ya mateso ya maonezi, wanakunena vibaya, ukitembea wanasema kaone kanavyoenda, tazama kanyumba kake, tazama kanakoabudu. Sikiliza nikwambie, Bwana amechoka jioni ya leo, anakutangazia jioni ya leo, atatokea, ataamsha wivu kama mtu wa vita, kama mtu wa vita. Mstari unaofuata Biblia inatuambia baada ya kutokea kama mtu wa vita, ataamsha wivu kama mtu wa vita, atatokea kama shujaa, ataamsha wivu kama mtu wa vita. Anasema atalia, naam, atapiga kelele. Si sawa? Tuko pamoja? Tuko pamoja. Anasema baada ya kuamsha wivu atakuwa kama mtu wa vita, lakini sio tu kuwa kama mtu wa vita, bali atalia naam na kupiga kelele. Hawa ni wezi hawa, hawawezi kuonea watoto wangu, hawawezi kuwakandamiza namna hii, hawawezi, sikubali, yaani sikubali.
Wanaopiga watoto wangu, lazima niende. Kelele, kelele ina maana sana.
Amen.
Kelele, kulia kuna maana sana.
Amina.
Ukienda hospitali mtoto akizaliwa akulia, wanampiga na kofi kidogo pa. Akiwa hajalia wanamuona ni dhaifu, ni mgonjwa. Si kweli madaktari mliopo hapa? Mpaka mtoto alie ndo anasema mtoto kafanyaje? Huyu yuko vizuri. Biblia inazidi kutuambia kwamba baada ya kuamsha wivu, atakapotokea kama shujaa, ataamsha wivu kama mtu wa vita. Huo wivu anaamsha kwa nani? Huo wivu anaamsha wapi? Baada ya kuamsha wivu, lakini bado atalia, naam, atapiga kelele. Kwa nini wewe unawaonea watu wangu? Kwa nini wewe? Kwa sababu amechukia na wivu umepanda. Amechoka kuona unakaa kwenye magonjwa, amechoka kuona umekaa kwenye utumwa wa mateso. Amechoka Bwana, amechoka. Baada anatuambia tena, anasema atamtenda adui yake, atawatenda adui zake mambo makuu. Adui za Bwana ni wale adui zako. Adui za Bwana ni mtu aliye kinyume kabisa, ni adui wa Bwana. Na adui za Bwana ni wale wanaokunyanyasa wakati umekwisha mtambua Bwana ni baba yako, kwamba huyu ni baba yangu, lakini kuna adui anatokea anaanza kukunyanyasa. Bwana anasema baada ya kutokea kama mtu wa wivu, ataenda, ndipo ataamsha wivu, atatokea, atakwenda kuwatenda matendo makuu adui zake. Ataenda kuwatendea adui zako matendo yasiyo ya kawaida. Adui za Mungu ni adui zako. Yule adui ambaye mchawi anakuja kuchawia maisha yako, yule mwanga anaenda kinyume nyume aroge kwenye nyumba yako, anayekuja kuroga kwenye biashara yako, yule ambaye anakwenda kusema vibaya kwa watoto wako, kwenye elimu ya watoto wako, anaiba mali zako kwa siri kichawi, anakusengenya na kuiba haki yako ya kwamba usifanikiwe. Ilikuwa ni haki yako kukaa kwenye kiti hiki ufanye kazi kazini, lakini yeye amezuia kwa hila zake. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, Bwana amesema atatokea kama mtu wa vita, ataamsha wivu ndani yake, ndiposa anasema atalia na kupiga kelele. Amesema atatokea na kuwatenda mambo makuu adui zako, atawatenda adui zake mambo makuu. Mambo makuu ni aina gani? Mambo makuu najua ni pigo lisilo la kawaida. Kama ni kufuta kizazi, anafuta, kufuta, kuondoa na urithi na harufu zote. Ulishaona mtu amepita kwenye kuota moto wa kuni? Mtu akiota moto wa kuni kinachotokea nini? Si anabaki na harufu ya moto, moshi, lakini moto ulishazima. Bwana atatokea, atawatenda mambo makuu adui zake. Adui za Bwana ni wale wananyanyasa maisha yako, wachawi, wambea, wapagani wanaokukandamiza. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, unaye baba jioni ya leo, unaye baba mwenye mamlaka mbinguni. Kiti chake ni kiti cha enzi, amezungukwa na upinde wa mvua, ulinzi, malaika wamezingira kwenye kiti cha enzi. Ni Mungu mwenye wivu kupita kawaida, kupita kawaida. Jioni ya leo Mungu hawezi kuvumilia kuona yale unayoyapitia, hawezi kuvumilia, hawezi kuvumilia. Sikiliza nikwambie, amechoka. Tuangalie tena kidogo, uone kinachoendelea. Bwana anasema kinachoendelea hapa mbele. Anasema mstari wa 10 na ngapi? Wa 14. Anaeleza kwa habari ya siku nyingi. Siku nyingi nimenyamaza, nimekaa kimya. Siku nyingi Bwana ameamua kunyamaza, amekaa kimya kama hayupo, kimya. Hata Farao kipindi kile anawapiga, anawatesa, kule Nebukadneza akawatesa. Miaka imepita, nabii Yeremia alitangaza akasema ni miaka 70 tu kukaa utumwani na watakuwa wameachiliwa. Lakini Bwana akakaa kimya kama hajaona. Bwana akakaa kimya, akavumilia, akatulia, kama kuna mtu mmoja aliyekugusa akakufanya kaone, Ukasema natulia kimya, sifanyi chochote. Bwana akasema natulia kimya, lakini sasa saa imefika. Sema sasa saa imefika.
Sasa saa imefika.
Sema sasa saa imefika ambayo Bwana amechungulia toka mbinguni, naye ameona wamtafutao, kizazi cha wamtafutao, kwamba wameketi chini leo kutafuta uso wake Bwana.
Sasa saa imefika ambayo Bwana amechungulia toka mbinguni, naye ameona wamtafutao, kizazi cha wamtafutao.
Na Bwana amesema sasa, anasema, anatangaza mstari wa 14, anatangaza siku nyingi nimenyamaza, nimekaa kimya, nimenyamaza nikajizuilia, lakini sasa nitapiga kelele kama mwanamke aliye katika kuzaa. Hora masaika. Unajua Bwana anapotangaza tangazo hili, tangazo la hatari kabisa juu ya adui yako shetani, juu ya adui yako magonjwa, malaria sugu, kifua kikuu, magonjwa ya tumbo, kansa ya tumbo la uzazi. Ya masaika, anatangaza Bwana, anasema siku nyingi nimenyamaza na nimejizuia kwenda, lakini sasa nimenyamaza nikatulia. Leo hapana, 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 nitamtenda adui mambo makuu.
Amen.
Anakataa. Bwana anakataa. Anasema hapana, siku nyingi nimefanyaje? Siku nyingi nimenyamaza, nimekaa kimya.
Nimenyamaza. Yes. Ndiyo.
Nimekaa kimya kabisa.
Yes.
Anasema nimenyamaza nikajizuia.
Yes.
Yaani sikiliza, naomba mtu aje hapa, watu wawili chap chap. Njoo uone kitu kilichofanyika.
Hallelujah. Hallelujah.
Njoo uone.
Haya, haya, haya.
Naomba watu baba, njooni hapa.
Changamka, changamka.
Njoo uone. Shika mikono hii.
Wamekuja watatu kabisa.
Shika hapa, shika mikono yangu, mikono yangu, shika mikono yangu, shika mikono yangu.
Watatu mpya kabisa.
Njoo nishike mimi, nikamateni mimi. Wewe njoo. Sikiliza. Sikiliza, kamata mkono wangu. Mbona una wasiwasi nao? Wawili tu mnatosha. Mnishike kwa nguvu.
Amen.
Bwana amejizuia. Unajua unapokuwa umejizuia, yani una jamani, nitampiga. Kaa kimya. Amezuia, amejizuia.
Kwa muda mrefu.
Vilikuwa vinafurukuta muda mrefu, siku nyingi.
Yes.
Anasema niende nikampige au nikamfanyie, nikampiga au. Anasema nimejizuia, nimenyamaza kimya, lakini leo nasema niende nikamtendea adui yangu mambo makuu.
Hallelujah. Hey, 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 hey.
Anasema nimenyamaza, nikatulia, nimejizuia.
Hallelujah.
Anasema lakini nimejizuia nikanyamaza, nikanyamaza. Anasema siku nyingi nimejizuia, nikanyamaza, nimenyamaza, nikajizuia. Sasa nitapiga kelele kama mwanamke aliye katika uchungu wa kuzaa mwana. Biblia inapotamka sifa ya kitu fulani, tambua ni uchungu usio wa kawaida. Waweza kuta, nikwambie siri iliyopo katika utungu huu, ni uchungu usio wa kawaida. Nalipoisogelea leba mke wangu akienda kujifungua, nikakuta na kitu cha ajabu. Alikuwa ananipenda sana, lakini uchungu ulipoingia alitaka kunikamata mikono ning'ate meno. Sikiliza nikwambie, kinapotokea kitu cha uchungu unaweza ukajikuta usijizuie ukatenda kitu cha ajabu. Sikiliza nikwambie, Bwana anasema nimesimama tena, nimejiamaza nikajizuia muda mrefu wa siku nyingi, nimekaa nimejizuia siku nyingi, lakini sasa nitatoka, nitapiga kelele kama mwanamke mwenye utungu wa kuzaa, kwa sababu nimeona mateso ya watu wangu, wanalia usiku na mchana. Watu wako kwenye magonjwa, watu wako kwenye mateso, nchi za mateso, utumwa wamekamatiliwa muda mrefu kwenye utumwa, watu ndoto mbaya, wanakula vitu visivyojulikana, wanaota wanazaa watoto wazuri, wanaota wamefunga ndoa na watu ambao hawajulikani sura zao, ni wazuri katika maumbile na kufananisha hawezi. Sikiliza, wamekaa katika hali ya ziki na mateso, lakini Bwana anasema nimekaa muda siku nyingi, siku nyingi nimejizuia, siku nyingi nimejizuia, nimekaa kimya, nimejizuia, nimejizuia, lakini sasa nitapiga kelele Kelele hii ni tangazo la vita. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, shetani hawezi kukaa mahali hapa, majini hawezi kukaa mahali hapa, masalio ya vocha kama mavocha ya uchawi na kila salio la agano haliwezi kukaa ndani yako, hata kama kuna harufu ya nuksi, hata kama walikutambikia mizimu chini ya kaburi, hata kama walikutambikia wakakufunika na kanike, wakaleta na sanda za maiti wakakufunika, leo ni jioni yako, kwa sababu Bwana ametamalaki kutoka mbinguni, naye amechoka, amechoka kujizuia, amechoka kujizuia.
Yes, yes, yes. Ndio.
Hawezi kufurahia adui anaokuja kukuloga kinyume nyume, hawezi kufurahia wanayekusonta kidole, hawezi kufurahia wanaoiba wanakuja chuma ulete, wanayezuia vyeti vyako visiende kazini, hawezi kuzuia na kukaa kimya juu ya huduma yako ambayo Bwana alishaweka ndani yako.
Hallelujah. Yes. Ndio. Yes. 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 Hallelujah. Yes. Yes.
Kuna karama mkubwa Bwana ameweka ndani yako, ameweka vipawa ndani yako, ameweka kipawa ndani yako, ameweka karama ndani yako ili uweze kutenda kazi.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Ameweka karama ndani yako, ameweka karama ndani yako.
Ndio. Ndio.
Sikiliza nikwambie, jioni ya leo ni jioni yako, maana Bwana ameangalia, ameangalia jioni ya leo, ameona mateso yako.
Yes. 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 Hallelujah.
Wamekurushia majini, wamekurushia makata, wamekurushia diana, wamekurushia sharifu, wamekurushia majini vibwengo, wamekurushia jini la kukataliwa, jini la kimavimavi.
Yes. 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 Yes.
Leo ni jioni yako.
Yes.
Wamekufunga, wamekufunga kwa kamba za mauti, wamekufunga kwa kondo la mama la nyuma. Leo ni jioni yako. Wamechukua mayauviza wakapiga makaburini ili kuteketeza na kuharibu ufahamu wako, wakafunga na biashara yako. Sikiliza, leo ni jioni yako, maana Bwana amejizuia naye ameamsha wivu. Bwana anasema ya kwamba pamoja atapiga kelele kama mwanamke mwenye kuzaa, lakini anasema nitaugua na kutweta pamoja, nitaharibu mlima na vilima, nitavikausha vyote vimeavyo, nitaifanya mito ya maji kuwa kama visiwa na kuvikausha maziwa ya maji nitayakausha. Kuna agano gani linamea nyumbani kwenu? Babu zako walitamka wakasema nini? Sikiliza nikwambie, nitakausha maji ya mito, nitayafanya kuwa visiwa. Inawezekana kuna agano linaloendelea. Wakati nalimwita Bwana, nikaonyeshwa watu wengi wako kwenye maagano ya mafuatilia ni ya damu, damu za mbuzi na damu za kondoo, damu za kuku na damu za njiwa. Wengine walifikia hatima zao hata kutoa damu za binadamu ili kuwa na kafara na mali nyingi. Lakini sikiliza, jioni ya leo haikumwagika damu bure. Ipo damu moja iliyomwagika, ni damu ambayo inakuja kukutetea. Ni damu ya haki, ni damu ya kufunguliwa, ni damu ya urejesho kutoka mateka, kutoka utumwani. Damu ya Yesu inanena mambo kupita uwezavyo, kupita udhaniavyo. Ina hakuna mpaka ambao unaweza kuzuilia damu ya Yesu. Ingawa walitoa damu za mbwa, wakatoa damu za binadamu ili kutengeneza mauti na makafara, iko damu moja jioni ya leo inakutetea kwenye kiti cha enzi iliyomwagika pale Kalvari. Hiyo inakutetea hata leo, inakutetea jioni ya leo, maana Bwana amekasirika, amechoka, amechoka, amevumilia, amechoka, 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 amechoka. Anasema nitaviharibu milima na vilima, nitaharibu milima na vilima, mlima wa magonjwa, vilima vya magonjwa. Bwana amesema ataviharibu vilivyochipua, vijito vya maji. Sikiliza, vijito vya maji vinaeleza vitu vinavyoendelea kwamba viendelee kumea, lakini anasema nitavifanya kuwa visiwa, na vile bahari nitazikausha, vilima nitavinyausha, na bahari nitazinyausha, tavinyausha vinavyomea, magonjwa yanayomea ndani. Inawezekana kuna magonjwa endelevu, unasema hii pumu ni ya kuendelea, ni ya ukoo. Hii ya kuanguka kifafa ni ya ukoo. Hii hakuna ukoo kiufafa cha ukoo, hakuna umaskini wa ukoo, hakuna kitu kibaya cha kurithi kwenye ukoo. Huo ukoo ulirisi hayo kutoka kwa shetani, hakuna, sio ya kwako. Kwa kuwa leo umechagua, yuko Mungu ambaye anakutetea jioni ya leo. Anasema nimechoka, nimechoka, nitavinyausha. Anasema nitaviharibu milima na vilima, nitavinyausha, Taviharibu vilima, milima na vilima, visiwa. Anasema nitavikausha vyote vimeavyo, Vimeavyo. Majini yana uwezo wa kumea, magonjwa yana uwezo wa kumea, laana ina uwezo wa kumea, ni mche. Anasema nitaikausha yote, vijito vya maji nitavikusanya viwe visiwa, watu wakae. Hey, nitavikausha vigeuke kuwa baraka zingine za watu, nitavikausha. Anasema vyote vimeavyo nitafanya mito ya maji kuwa visiwa na kuyakausha.